Bana, industry ya filamu sasa hivi inafanya vizuri. Tunaona kuna baadhi ya series kutoka Tanzania zimepokelewa vizuri na Tanzania, series kama Jua Kali, series kama Karma, tumeona zimefanya vizuri. Leo kupitia Ngasa Online TV tumepata nafasi ya kutembelewa na moja kati ya msanii ambaye ameshapita kwenye hizo series. Tunataka kufahamu nini ambacho waga kinaendelea huko behind the scene, game ya industry imefika wapi sasa hivi na vitu kama hivyo. Mambo vipi bro?
Shwari, vipi?
Jeza kutosha?
Kama kawaida.
Bana, mimi nakuonaga tu kwenye ma series na nini. Leo tumepata bahati ya kutembelewa na wewe hapa studio. Naomba jitambulishe, unaitwa nani, lakini pia umeshaigiza tamthilia ngapi hapa Tanzania?
Naitwa Macha Etiko, ni mwigizaji kutoka Tanzania. Nimeweza kufanya tamthilia tatu.
Okay.
Tamthilia ya kwanza kwa sasa hivi nipo kwenye episode kwenye muhula wa mwisho kwenye Kombolela na Jua Kali, na pia kuna mwanamuziki ya JB. Yes.
Sawa. Unajua zile series watu wamezipokea kwa ukubwa sana. Kwa mfano kama Jua Kali ni moja kati ya series hot sana sasa hivi. Kidogo tu izungumzie.
Kwa kifupi naweza nikasema namshukuru sana Lamata. Kwa sababu Lamata ndo amekuwa ndio producer ambaye anaweza kuwafanya wasanii waweze kusimama na waweze kufika sehemu wanayotaka kufika. Kwa sababu tukizungumzia nyuma, yani wasanii walikuwa wakifanya kazi nyuma au maproducer walikuwa wakifanya kazi nyuma na wasanii, walikuwa ni watu ambao wanaweza kuwanyonya wasanii au wasanii walikuwa hawajui nini wanafanya kwa kipindi cha nyuma. Lakini sasa hivi kazi imekuwa ni ya kukaa mezani, kukaa kupanga mipango, unapewa haki yako kama msanii.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na tunaona zinafanya vizuri. Kuna changamoto najua zipo. Changamoto gani ambazo mnapitia nyie artist hasa waigizaji?
Changamoto ni nyingi kiukweli. Kwanza, changamoto ya kwanza, huwezi kufanya kitu bila audition kwa sasa. Kwa sababu gani ni audition? Ina maana watu waone una uwezo gani kwanza. Mtu mpaka aweze kukabidhi script yake uweze kufanya kitu, lazima aone kwamba performance yako iko vipi. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Kwa hiyo unaweza kutoka nyumbani umejiamini kabisa, umevaa, umependeza, kwa sababu kwenye audition kuna changamoto nyingi, afu kuna mvutano. Kuna mablazameni bwana wazuri.
Kweli.
Kuna masista du wa maana. Kwa hiyo unaweza ukasema da, nimefika pale, ukajiamini, yani umetupia, lakini ukishafika pale unakuta watu ambao wamesimama mpaka mwenyewe. Kwanza ile hofu unajipa hofu mwenyewe kwanza. Sometimes unaweza ukajikuta huingii kabisa kwenye audition. Lakini unaweza ukaingia kwenye audition na ukafanya, Mungu akajalia, ndio hivyo. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa tofauti, yani kama wewe tuenzetu ukafanya kitu fulani. Hamna. Yeah.
Sasa mnakaa chini mna sign mikataba, si ndio?
Yes, yeah.
Okay, sawa. Nataka kufahamu, unajua kuna generation yetu sisi sasa hivi ndio tunakuja, kuna waigizaji pia. Ili uwe mwigizaji mzuri lazima uwe na vitu gani?
Kujiamini. Kujiamini na kujua unachokifanya na upende unachokifanya.
Okay.
Yes.
Kwa ni kujitoa maana yake, si ndio?
Kujitoa, yes. Sababu uigizaji au niseme industry ya sanaa ni biashara au ni ajira kwa sasa.
Okay.
Kwa hiyo unapotaka kufanya kitu chako lazima ukizingatie na ufanye ukiwa unamaanisha. Umridhishe alokupa kazi na uwalizishe na mashabiki zako pia.
Sini gani ambazo zinampa changamoto sana Macha? Sini gani ukipewa da unasema ni hapa mwanangu lazima nihangaike?
Mimi sini ambayo inaweza kanipa shida hata kama tukiwa mazoezini kwenye makundi, kwa sababu nimetokea kwenye makundi. Yani kabla ya kuwa hivyo nimetokea kwenye makundi, hata hivyo nilichukuliwa nikiwa kwenye makundi. Sini ambazo mpaka dakika hii zinanipa shida na nazipenda afu zinanipa shida. Yani ukiniambia nicheze kama chizi ndio utanipa shida.
Ili inakuwa mtihani kweli, kwenda jalalani kuchukua vitu.
Sio tu hivyo, kwa sababu uchizi wa siku hizi unajua tunataka tuone tofauti na zamani.
Oh, okay.
Watu washakariri kwamba chizi lazima aende huko aende huko, lakini chizi kiukweli ukisema kusema chizi, mtu aliovurugwa kweli. Chizi kutembea makalio nje au ni aibu.
Ni kweli.
Kwa hiyo kuna ukitaka kwenda sasa hivi kisasa lazima uweze kufanya vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa sababu kuna wa Nigeria wenzetu washapiga hatua kubwa.
Okay.
Kuna movie moja inaitwa Kalishika. Yes, kuna binti alicheza kabisa, yani maumbile yake yote yanaonekana akiwa uchi na script ilikuwa inahitaji afanye hivyo.
Okay.
Lakini alifanya hivyo. Ila kwa Tanzania bado ukisema ufanye hivyo tayari watu washakuchukulia kachanganyikiwa au wanataka kupata kiki ya kujiuza au nani, vitu kama hivyo. Yes.
Sawa. Ujio wa wasanii kama Mr. Smile kutoka nje ya nchi na kuja Tanzania kuigiza series zetu, unafikiri inatusogeza wapi sisi?
Inatusogeza pakubwa kwa sababu yani unajua watu walijua Kanumba alivyokufa na kila kitu kimeisha. Lakini kwamba Watu wapo, sanaa ipo na inaendelea kuwepo. Unaona? Kwa hiyo kwa hatua kama hiyo ni maana ni nafasi nzuri sana kwa sababu inazidi kuwafikisha watu sehemu nzuri na watu wa nje kujua kwamba Watanzania wapo na wanafanya vitu hivyo. Yeah.
Unadhani industry ya filamu itarudi tena kwenye peak kama Bongo Flava?
Imesharudi.
Kweli?
Imesharudi.
Naomba utetee point.
Imerudi kwa sababu gani? Kwa sababu ndio maana nikakwambia mwanzo. Maproducer wa mwanzo, kwa sababu zamani ilikuwa mtu akionekana anafurahia kuonekana. Anaweza akapata jina kubwa afu kipato chake kidogo. Sawa? Lakini sasa hivi imekuwa biashara. Kwa hiyo lazima watu mkae chini mkubaliane. Sometimes ukiwa unajitambua, lazima mwanasheria, yani huyu msanii uwe na mwanasheria, uwe una watu wanaokusimamia vizuri ili uweze kupata haki yako kimsingi. Kwa hiyo zamani tulikuwa tunabulizana bulizana, lakini sasa hivi imekuwa sio hivyo kwa sababu imekuwa ni biashara kubwa, watu wanapata mamilioni ya pesa. Yeah.
Sawa, to expect vitu gani kutoka kwa Macha? Yaani tuone nini mwaka 2000, mwaka unaokuja, lakini pia saizi una project zozote, yani to expect kitu gani kizuri kutoka?
Kwanza nashukuru Mungu. Unajua ndo kama anavyosema ukipenda kitu chako na ukifanya kwa moyo. Mimi nafanya kazi za watu, lakini ndani yangu nahitaji kufanya cha kwangu. Ila nashukuru kwa sasa hivi kiukweli. Namshukuru Mungu nimeweza kumpata mtu. Umeona? Na akaweza kuweka pesa kwa 2022.
Itakuwa kali hiyo, tuna expect vitu vingi.
Kuna kazi ambayo inakuja ambayo nashukuru tumechezea hapa nyumbani Dodoma, inaitwa Haki Yangu. Kwa official inatoka mwezi wa kwanza. Yeah, kwa hiyo ndo kama ni sehemu yangu na miliki ni mimi mwenyewe. Nashukuru Mungu kwa kweli kwa hatua hiyo.
Sawa. Nataka tuchambue kidogo series ya baadhi ya series Tanzania. Lakini pia sitaki tuguse series, nataka tuguse wasanii ambao wanazifanya hizo series ziende. Tuna wasanii Tanzania wanafanya vizuri kwa sasa hivi. Macha interest yake kwa nani?
Kwanza ukiniuliza hivyo, yani mimi nawapenda wasanii wote kwa kifupi, kwa sababu nafanya nao kazi, naonana nao, tunaheshimiana, tunasamaniana.
Okay.
Kwa mwanamke au kwa mwanaume? Yani
Ngoja nikupe choices. Nakuwekea Irene Uwoya, nakuwekea Wema Sepetu, nakuwekea Aunty Ezekiel, sawa eh? Alafu kwa wanaume nakuwekea Gabo, nakuwekea Hemedi PhD, nakuwekea Yusufu Mlela.
Yusuf Mlela.
Yusufu Mlela kwa wanaume.
Yes.
Kwa nini nimemchagua Yusufu Mlela?
Anajua anachokifanya.
Hajua anachokifanya.
Anajua anachokifanya.
Skendo yote ambayo ilikufanya ukamwona Yusufu Mlela kwamba bro hapo umefeli.
Hakuna kilichowahi kunichefua chochote kwa upande wake, kwa sababu unajua skendo mtu anaweza kaitengeneza kwa manufaa yake au kwa hasara zake. Ila unapoitengeneza ujue unaitengeneza kwa sababu gani. Yaani unaitengeneza ikuweke juu au ikushushe chini. Na hata ukiwa umeshapata nafasi ya kuwa juu, basi simamia ile mizizi yako uliyoiweka, kwa nini umekuwa juu. Na maana ukifanya mistake, ukirudi unarudi kwa aibu kubwa. Kwa yes.
Na katika wanawake?
Katika wanawake kiukweli,
Na nani anakuchefua katika skendo zake nyingi anazofanya?
kwa ukweli kwenye mambo ya kusema kumchefua mtu, mimi sichefuliwage na mtu. Yaani sijawahi kukasirika kwa chochote.
Wasanii wana scandals bro.
Mimi hata nikasirisheje siwezi kukasirika, kwanza cha kwanza.
Kwanza tuchague alafu tuendelee.
Okay. Aunty Ezekiel.
Aunty Ezekiel. Kwa nini?
Ni mtu ambaye anajua kusimama kwenye nafasi yake popote unapotaka kumweka.
Okay.
Yaani ukishamlipa pesa yake anajua nini anachokufanyia. Yes, kwa hiyo anaiheshimu kazi yake, anaipenda na anaijali pia.
Okay.
Kwa hiyo anajua anachokifanya.
Kidogo tuguse mahusiano yake kuachana na Kusa. Imekuwa
Sasa hapo nitajibu nini? Kwa sababu
hivi ni ameachana na Mose Iyobo, eh? Kaachana na Mose Iyobo, sasa upo na Kusa. Wewe hiyo ni kidogo tu unaona ni sawa nini, kwa sababu ukizingatia Mose Iyobo ni baba watoto wake. Brand, lakini pia baba mtoto. Si, wana cookies ndio.
unajua
Unafikiri kuhama kwenda kwa mtu mwingine alafu pia mara tukasikia Ruby naye hiyo inakaja?
narudi pale pale. Unajua kila mtu anajua anachokifanya. Unajua mahusiano kwanza tuachilie mbali kazi. Mahusiano ni kitu kizito sana. Kwa hatuwezi sisi, unajua watu wa nje kwenye mahusiano ya watu tunakuwa kama mashabiki fulani. Sawa. Sasa hatuwezi kujua undani wao hasa uhalisia. Kwa nini yeye Aunty Ezekiel kaamua kumwacha Mose Iyobo, kaamua kuwa na Kusa. Sisi hatuwezi kujua kwa sababu hata kama wakisema hivi, wakisema hivi, wakisema hivi, Hatuwezi kujua ukweli, yani mkweli halisi ni nani.
Okay.
Kwa mimi naona tuliache hivyo hivyo.
Tuache hivyo.
Yes.
Mshauri Asante Ezekiel.
Na mshauri Aunty Ezekiel ampende, apende watoto wake cha kwanza, afu awe na chaguo sahihi kwa mwanaume anayemtaka yeye. Kwa asizani labda Kusa ni sahihi kwake, kwa sababu Kusa ni kijana mzuri ambaye anatakiwa na kila mtu. Alafu wanawake sasa hivi wanapenda vijana wadogo wenye mionekano mizuri. Sasa hapo awe chonjo, kama mwenzake kalia naye ajiandae kulia. Lakini kama wamekubaliana na wameheshimiana kweli, wameamua kupendana, basi nawaombea heri kwa Mungu. Lakini akae akiwa anajua moshi unawaka.
Noma sana. Hongera sana kwa hilo.
Yeah, asante.
Lolote la kuambia fans wako, lakini pia wapenzi wa filamu Tanzania na nje ya Tanzania, unawaambia kitu gani au unawaahidi nini?
Cha kuahidi nawapenda, cha kwanza. Pili, naomba support yao zaidi, na waahidi sitowaangusha katika kazi zangu zinazokuja na hata hizi ambazo ziko kwa sasa zinazoendelea nazo sitowaangusha.
Okay. Okay.
Yes.
Sawa, Instagram, Facebook, wapi unatumia kama ni jina gani ili watu wakutafuta ambao watakuwa interested na wewe? Unajua sasa hizi tunaishi katika social medias.
Kwa sasa hivi niko na mtu, kama ninavyosema, kuna mtu kashanichukua, tumeshaweza kufanya vitu fulani. Kwa hiyo channel zangu zote zinasimamiwa na wao na bado hazijawa official kwa chochote.
Ah, kumbe bado haja official.
Yes.
Bana, asante sana.
Asante.
Sawa. Bana, sisi Instagram tunatumia kama Boss Ngasa Dodoma. Myself Instagram natumia kama Mshua Rami underscore. Nilikuwa na match leo kupitia Ngasa Online TV, tumesikia machache kuhusiana na industry ya filamu. Anakuambia kuwa sasa hivi mshahidi kwenye peak. Kwa hiyo to expect vitu vizuri vizuri vizuri. Rami Ramsey Mshua, nyuma kamera ni D Time Classic. Kwa update kama hizi usiache kusubscribe Ngasa Online TV. Thank you for your time.